Tatu katika shule ya msingi Kirya wilaya ya Mwanga mkoani Kilimanjaro na nyumba 12 za makazi ya watu zimeezuliwa mapaa na upepo mkali ulioambatana na mvua. Tukio hilo lililotokea Disemba 25 mwaka 2020 saa 7 mchana, wakati wananchi wakiendelea na pilikapilika za sikukuu ya Krismas, ambapo limeziacha familia 12 bila makazi, na kwa sasa baadhi yao wameombewa kwa majirani, huku wengine wakilazimika kulala katika nyumba zisizo na paa, jambo ambalo ni hatari. Wakizungumza, baadhi ya wananchi waliokumbwa na maafa hayo wamesema upepo huu ambao uliodumu kwa dakika 5 ulisababisha madhara makubwa, na kwamba kwa sasa serikali ya kijiji inajipanga kuona namna gani ya kusaidia familia zilizokumbwa na maafa hayo.
Ni tarehe 25 majira ya saa 7 mchana. Tukio hili tulipata shida ya upepo. Upepo ulikuja mkali na haukuchukua muda mrefu. Ilikuwa ni muda tu kama wa dakika 5 hivi. Lakini tayari tulipata shida ya kuizuliwa nyumba 12. Na kwa sasa wananchi wetu wanaendelea kupata shida mahali pa kuishi. Hivyo walio wengi wanahifadhiwa na majirani kwa ajili ya kuendelea kufanya taratibu ya namna gani waweze kurekebisha yale mapaa yao na kuendelea kuishi kwenye maisha yao.
Nilitoka kanisani kwenye muda wa saa 7 hivi. Nilipofika nikashika hatua ya kupika. Nilipokuwa jikoni, basi bwanangu na mdogo wangu wa kiume alikuwa ndani. Alipokuwa ndani, ule upepo ukawa, mvua ikawa imejitokeza na kuingia ndani na kunyanyua nyumba na kutupa paa la nyumba huko nje.
Sauti kidogo.
Baada ya hapo wakatoka ndani wakiwa wanakimbia, nikampokea bwanangu mtoto akiwa amemshikilia, nikaelekea kwa jirani kujihifadhi. Baada ya hapo basi tukarudi, tukawa hatuna hifadhi tena.
Diwani wa kata ya Kirya Abbas Hassan amesema madarasa yaliyoathirika katika shule ya msingi Kirya ni pamoja na darasa la 4, la 6 na darasa la 7, na kwamba atashirikiana na halmashauri ya wilaya ili kuhakikisha madarasa hayo yanakarabatiwa pamoja na vyoo vya wanafunzi kabla ya Januari 11 mwaka 2021, ambayo ni siku ambayo shule zinafunguliwa.
Pita upepo mkali na mvua kidogo ambayo iliweza kuezua madarasa matatu, upande wa madarasa mawili, kwa maana darasa la 7 na la 6, lakini pia na darasa la 4 kwa upande wa darasa lingine. Lakini pia na choo ambacho kilikuwa kinatumika baina ya wasichana na wavulana, upande ule wa wasichana wote umevurugwa. Choo kile kimeezuliwa. Lakini pia niseme tu kwamba kwenye eneo hilo linahitaji ukarabati na hata kwa pale eneo linahitaji ukarabati. Nimefanya mazungumzo na mheshimiwa mbunge na mheshimiwa mbunge amekuja ameona, lakini pia namtegemea sana kwamba halmashauri ya wilaya ya Mwanga na yenyewe itaingiza nguvu zake kubwa, kwa sababu ukiliangalia hata pale eneo jinsi lilivyokaa na eneo hili ni njia ya vimbunga, kama halitaboreshwa basi tunaweza tu shule ikaharibika zaidi. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba tutaendelea kusukuma halmashauri ili kuhakikisha kwamba inaiboresha hii shule kabla ya tarehe 11, siku ambayo shule itafunguliwa. Pia ni